Nikushiriki kwa habari ya nguvu ya neema. Nguvu ya neema, moja ya vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwa mwanadamu kama mtaji wa muhimu sana ni kwa habari ya nguvu ya neema. Leo nataka nikushirikishe jambo hili, alafu pia nikuonyeshe maeneo matatu makubwa sana. Yako maeneo mengi sana, kimsingi neema ya Mungu inahusika na maisha yetu kwa ujumla wote, lakini nataka nikuonyeshe maeneo matatu ya msingi sana ambayo neema ya Mungu inaweza kuhusika na kutufaa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu aliye hai. Sasa nikuonyeshe jambo la kwanza. Nini kwanza maana ya neema ya Mungu? Nini maana ya neema ya Mungu? Naweza kusema katika tafsiri ya maana rahisi kabisa, neema ni msaada wa Mungu unaotusaidia au unaotuwezesha kufanya yale ambayo hatuyawezi. Neema ni msaada wa Mungu unaotuwezesha kufanya yale ambayo hatuyawezi. Neema ya Mungu ni ya muhimu sana kwenye maisha yako, mtu wa Mungu. Neema itakusaidia kwenda umbali ambao usingeweza kwenda kwa uwezo wako. Neema itakusaidia, itakufungulia milango ambayo usingeweza kuifungua kwa connection zako wala kwa vyeti vyako ambavyo unavyo. Neema inaweza kukuvunjia vizuizi, ikaondoa vikwazo na ikakupa mpenyo wa kwenda mahali ambapo wewe usingeweza kwenda. Neema ni gate pass, ni inakupa kibali, inakupa ruhusa ya kufika mahali ambapo usingeweza kufika. Ndio maana nikasema ni jambo la msingi sana. Neema ya Mungu inahusika na maisha yetu yote kwa ujumla wake. Tafuta sana neema ya Mungu, na tunapojifunza hivi leo, natamani upate hasira na upate chachu ndani yako ya kutamani sana kumwomba Mungu neema yake kila siku itwapo leo, kuhusu neema ya Mungu aliye hai. Sasa maeneo matatu ambayo neema ya Mungu inatenda kazi, yako maeneo mengi sana kwenye maandiko, lakini nataka nikutajie maeneo matatu ambayo ni ya msingi sana unaweza kuanza nayo kama sehemu yako ya kumsihi na kumwomba Mungu akujalie kwenye maeneo hayo. Neema ya kwanza au eneo la kwanza ambayo neema ya Mungu inatenda kazi ni neema ya wokovu na ushindi dhidi ya dhambi. Jambo la kwanza neema inayofanya, inatenda kazi, inakupa wokovu, lakini si hivyo tu, inakupa na ushindi dhidi ya dhambi. Kusoma kitabu kile cha Tito mlango wa 2 mstari wa 11 na 12, anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa. Anasema nayo yatufundisha, sikiliza sentensi ya msingi sana, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi maisha ya kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Anasema hii neema ya Mungu inayowaokoa wanadamu wote imeshafunuliwa tayari. Anaendelea mbele, anasema pia hii neema inatufundisha kukataa ubaya. Kwa hiyo neema sio kwamba tu inakupa wokovu, inakupa wokovu, inakusajili kuwa mtoto wa mbinguni, inakusajili kuingia kwenye registration ya watu wanaorithi uzima wa milele. Neema ya Mungu inakuingiza kwenye familia ya mbinguni, inakupa wokovu. Lakini jambo lingine, neema ya Mungu inakufundisha kukataa ubaya. Na pale mwisho anaendelea vizuri, anasema katika ulimwengu huu wa sasa. Unajua kwenye ulimwengu ambao tunaishi leo, ulimwengu wa teknolojia, ulimwengu wa mitandao ya kijamii, ulimwengu ambao dhambi imekuwa nje nje sana, dhambi imekuwa ya kawaida sana. Unaweza kusema katika ulimwengu huu labda yumkini mimi siwezi kushinda dhambi kwa sababu labda teknolojia imekuwa sana, kwa sababu dhambi imekuwa nje nje sana, kwa sababu dhambi imekuwa wazi sana, kwa sababu dhambi imekuwa kitu cha kawaida sana. Lakini neema, maandiko yanatuambia hapa, hiyo neema inahusika na kutusaidia hata katika ulimwengu huu wa sasa. Maanake ni kwamba udhaifu wangu, unajua mimi uongo ndio udhaifu wangu. Usikumbatie dhambi na ukaifanya ni ya kwako kiasi hicho. Maandiko yanatuambia neema inaweza kutufundisha kukataa huo uzinzi, kukataa hiyo masturbation, kukataa hiyo hali ya uongo, kukataa hiyo hali ya masengenyo, kukataa hiyo hali ya utapeli na urushi na uongo wa kila aina. Maandiko yanatuweka wazi kwamba neema inaweza kufundisha kukataa ubaya, na anasema sio katika ulimwengu tu wa zamani, hata kwenye ulimwengu wa sasa neema inaweza kusaidia na ikakupa wokovu na ikakupa ushindi dhidi ya dhambi. Itake sana neema ya Mungu, mtu wa Mungu aliye hai. Itake sana neema hii katika jina la Mungu aliye hai. Lakini la pili ambalo neema ya Mungu inatenda kazi ni neema ya utendaji, au tunasema ni neema inayokusaidia kutenda kazi, neema inayokusaidia kuwa na utendaji fulani hivi wa kiungu sana. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 10, huu ni ushuhuda ambao Mtume Paulo anautoa kwenye maisha yake mwenyewe. Anaandika, anasema Mtume Paulo kwa uongozi wa Roho Mtakatifu anasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Anasema na neema yake ilikuwa kwangu, ilikuwa si kitu bure. Anasema bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote. Anasema wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Paulo anatoa ushuhuda kwenye maisha yake, anasema Aliweza kufanya kazi kuliko mitume wengine wote. Na kama unafuatilia maandiko, unafuatilia Biblia, utajua kwamba Paulo ndiye mtume ambaye aliandika sehemu kubwa ya kitabu cha Agano Jipya. Agano Jipya ukisoma maandiko, vitabu vyake vyote, Paulo ndo ameandika sehemu kubwa ya Agano Jipya. Sasa anaelezea, anatupa ushuhuda hapa nini kilitokea akaweza kufanya kwa ukubwa kiasi hicho zaidi ya mitume wengine. Na ukijua kwamba Paulo hakuwa na nafasi ya kutembea na Yesu mguu kwa mguu, hakumwona Yesu katika hali ya mwili na nyama. Paulo alitokewa na Yesu katika hali fulani ya maono. Lakini Paulo anatoa ushuhuda, anasema kuna neema ya Mungu, mkono wa Mungu wa neema ulikuwa juu yake. Na Paulo anatoa ushuhuda, anasema kwamba neema hii ilimsaidia kufanya kazi kupita mitume wengine wote, kupita hali ya kawaida, kupita mipaka ya kawaida. Neema ilimpa Paulo matokeo ajabu sana. Nikwambie jambo la msingi la kushika. Neema ya kutenda kazi ambayo ni sehemu ya pili ya utendaji wa neema, ni neema ambayo itakusaidia kufanya kazi bila kuchoka. Itakupa neema ya kufanya kazi kama ni huduma, utafanya huduma zaidi ya mipaka yako ya kimwili ya kikawaida, bila kuchoka, bila kuzimia moyo. Lakini jambo la pili, neema hii itakupa kutenda kazi na kupata matokeo. Wako watu wengi sana wanafanya kazi kama tembo, lakini matokeo yao ni sisimizi kabisa. Wanafanya kazi kwa kujisukuma, matokeo ni madogo sana. Lakini neema ya Mungu, mtu wa Yesu, neema ya Mungu hii itakupa kufanya kazi na kupata matokeo yale ambayo unayastahili katika maisha yako. Lakini jambo lingine, neema hii ya kutenda kazi ni neema ambayo itakupa kufanya kazi bila kusukumwa, wala bila kulazimishwa, wala bila kusimamiwa na mtu yoyote. Itakupa msukumo wa ndani wa kuifanya hii kazi ya Mungu na kufanya kazi kama ni kwenye biashara yako na kama ni kazini kwako, kwenye eneo lako la kazi, kuna msukumo ambao Mungu anaweka ndani yako kupitia hii neema yake. Itafute sana hii neema ya Mungu, itakusaidia. Lakini jambo la nne, neema ya kutenda kazi itakusaidia kufanya kazi bila kusubiri kusifiwa. Hautasubiri kusifiwa, hautasubiri kupongezwa, hautasubiri kupigiwa makofi ndipo ufanye huduma, hautasubiri kupigiwa makofi ndipo ufanye usafi kanisani, hautasubiri kupongezwa ndipo uimbishe au uende kwenye kwaya. Hautasubiri kupongezwa ndipo ufanye bidii pale kazini kwako. Ni neema ambayo itakusukuma kufanya kazi, na msukumo wako utakuwa ni kwamba ninafanya kwa ajili ya Mungu aliye hai. Itafute sana neema ya Mungu hii, iwe ni maombi yako, iwe ni prayer point yako unapotoka kuiangalia video hii, iwe ni prayer point yako kwamba Mungu nipe neema ya kutenda kazi. Neema ya kwanza nimekuambia, neema inayokupa wokovu na kukupa ushindi dhidi ya dhambi. Neema ya pili nikakwambia ni neema ambayo inakusaidia au inakupa kutenda kazi, neema ya kutenda kazi. Lakini neema ya tatu na ya mwisho au sehemu ya tatu ya utendaji wa neema kwa siku ya leo ni neema ya kukutia nguvu. Neema inafanya kazi pia ya kukutia nguvu. Neema inafanya kazi pia ya kukuongezea uwezo fulani hivi, sana sana kwenye kipindi ambacho unakutana na magumu, umekutana na majaribu. Na ngoja nikwambie ukweli wa maisha ni kwamba katika maisha ya mwanadamu, iwe unajua ama hujui, au iwe unataka ama hutaki, lazima utapita kwenye kipindi cha magumu, kipindi cha giza, kipindi ambacho unahitaji msaada na wakati mwingine usiuone katika hali ya kawaida, lakini kuna msaada ambao Mungu anauachilia, unaitwa neema yake. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili mlango wa 12 na mstari ule wa 9, kuna ushuhuda mwingine ambao tunapokea kwa mtume Paulo pia hapa. Mstari wa 9 anasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Lakini anaanza pale, ili ni jibu la Mungu alikuwa anamjibu Paulo. Anamwambia hivi, neema yangu mimi ya kutosha. Na ukianza kwenye mistari ile ya juu kuanzia mstari wa 7 utaona mtume Paulo anaandika, anasema alipewa mwiba kwenye mwili wake, alikuwa kwenye changamoto fulani, na akasema kwenye hii changamoto wakati anaipitia, anasema nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kitu hichi kiniondoke, kwamba jambo hili niondoke, kwamba changamoto hii niishinde. Lakini Mungu anamwambia Paulo, ni hivi, neema yangu ya kutosha. Sijui unapitia kwenye jambo gani ambalo ni gumu. Sijui unapitia kwenye kipindi gani ambacho unatamani kukata tamaa. Sijui unapitia kwenye kipindi gani kigumu ambacho unatamani kuyakatisha maisha yako. Lakini nataka nikwambie iko neema ya Mungu ambayo inaweza kukutia nguvu. Ni neema ambayo itakupa kuinuka tena. Ni neema ambayo itakupa kusimama tena. Ni neema ambayo itakupa kuendelea mbele tena. Ni neema ambayo itakupa changamko la ndani tena. Ni neema ambayo itakupa kuendelea mbele hata kama majaribu na magumu yamekuwa ni mazito kwako. Hata kama ni kipindi ambacho unapita Moto na giza neno, iko neema ambayo itakuangazia nuru na utasonga mbele tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia mafundisho yetu haya. Endelea kutufuatilia. Jina langu ni Pastor Yona. Kwa ushauri na maombi tutafuatilia namba hapo kwenye screen yako. Endelea kutufuatilia kupitia Mkate TV. Mungu akubariki sana.